Na tulipoishia ndo tunapoendelea. It's very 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 simple to know how to play piano bwana. Juhudi zako bwana na maarifa. Lakini hapa tukizungumzia juhudi zako tunakuwa we are talking about what? We are talking about finger movement, yani finger sharpening. Vile unavyokuwa zinavyokuwa ziko sharp ndo itakufanya wewe uwe mkali sana katika upigaji wa piano. So today tunaendelea wapi? Tunaendelea pale pale tulipoishia bwana. Leo tutakuwa tupo kwenye F major, how to play F. Nimekwambia ukiwa ni musician it's better to know some of others kuziplay. Hii itakusaidia, it can help you or it can handle you, kwa sababu kuna some place ambazo unazokwenda hakuna basi wale wapigaji wa vyombo. Hii itakusaidia sana kupiga vyombo mwenyewe. Hii ndio faida ya piano. Lakini pia faida ya piano vile vile inakufanya, nishakwambia kwa watoto inawafanya wanakuwa na akili sana, lakini pia mtu kwenye afya ya akili inakujenga vizuri katika akili yako, lakini si tu kwenye afya ya akili but pia hata pale unapokuwa una stress, piano inakuondolea stress kama. So leo tutakuwa tunaendelea pale pale kwenye F na how to play F major. Jinsi gani unaweza ukaiplay ile F major. So welcome. F major inapigwaje? Nimeshakwambia ni vile vile unachoangalia F ni hapa, unaona? F major. F major una play vipi? Nimeshakwambia formula ni ile ile. Unachokiangalia ni una kwanza kunaitafuta kila major scale inatafutwa kwa jinsi ambavyo inavyotafutwa. Na major inatafutwa kwenye nini? Ni vile vile F hii hapa. Kwa re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Kwa noti nzima, noti nzima, nusu noti. Noti nzima, noti nzima, noti nzima, nusu noti, kwa sababu hizi mbili zimeungana. Ina noti ya F, noti ya G, alafu ina noti ya A ambayo ni nusu noti, alafu ina A sharp pia ambayo ni whole note, alafu ina C, ina D, alafu ina E ambayo ni nusu noti, alafu inamaliza na F noti nzima. Kwa tukiweka kwenye namba 1 itakuwa kwenye F, namba 2 kwenye G, namba 3 kipo kwenye A, namba 4 kitakuwa kwenye A sharp, alafu namba 5 kitakuwa kwenye C. Do ti la so fa, do re mi fa so, do ti la so fa. Kwa kidole namba 1, tutaacha kidole namba 1, kidole namba 3 na kidole namba 5, ambapo tumetoa kidole namba 2 na kidole namba 4, kwa sababu vikiwa vyote vinalia hivi, vinalia hivi. Hapana, hii haitakiwi kulia hivyo, lakini tukitoa kidole namba 2 na kidole namba 4 ambacho kipo kwenye A sharp, sikiza kodi italia. F chord, F chord, F chord. Tukaja zetu kwenye, tukashuka kwenye D, kwenye D minor, alafu tukashuka na kwenye C major. Unasikia F ilivyo?